Tunaendelea kukuahidi sala zetu na baraka nyingi za Mwenyezi Mungu. Tuko pamoja nawe katika sala zetu na maombi kwa Mwenyezi Mungu ili azidi kubariki, akutie nguvu, usikate tamaa, uvumilie pia kama ilivyokuwa ile vumilia magumu mengi familia ya Yesu Kristo, Maria na Yosefu katika magumu mbalimbali bado walihimili na Mwenyezi Mungu akazidi kuwabariki katika nia yao. Pia wewe pia Mwenyezi Mungu azidi kubariki, akutie nguvu na uendelee kuwatumikia wananchi. Mitarafu, tunamshukuru Mheshimiwa Rais, juzi hapa ametuambia mambo mazuri sana kuhusu masuala ya wafanyakazi, lakini tuna mipango ya pamoja katika pesa hizo au katika mishahara hiyo tunayokuwa nayo, au kila mmoja anapiga uchoyo katika mambo hayo. Hivyo basi tuweze kuangalia kwamba tunahitaji kukaa pamoja kama familia, tazama mazingira yetu, kuboresha mazingira yetu. Hakuna mtu mwingine atatoka nyumba nyingine kuja kufanya, kila mmoja ni lazima aweze kushiriki vema katika kujenga familia zetu.
Mwaka mpya. Basi tusali jamani. Ya Mungu Mwenyezi mwenye huruma, tunajua uko pamoja na mama yetu, umemsaidia katika kipindi cha miezi mitatu, zaidi ya miezi mitatu alipopata stroke. Tunampenda, lakini tunapitia katika upendo wa mwanao Yesu Kristo. Mjalie wakati tunaingia katika mwaka mpya wa 2019, mama yetu akaingie akiwa na afya njema, ukamsaidie katika tatizo lake akaweze kupona. Tunawaombea pia wagonjwa wengine wote katika nchi yetu ya Tanzania ambao wanahangaika na matatizo mbalimbali, walioko hospitalini, walioko majumbani. Mungu Baba ukawashike katika matatizo yao na wakaweze kupona. Tunawaombea pia madaktari na manesi na wahudumu wote ambao kwa njia moja au nyingine wamekuwa wakihangaika na wagonjwa waliolazwa katika mahospitali zetu. Ukawape nguvu za kuweza kuwahudumia wagonjwa wote katika upendo wa Yesu Kristo ambaye naamini ataweza kuwasaidia na kuweza kupona wote. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina. Mama, tunamaliza mwaka. Tunajua umekuwa na matatizo kwa zaidi ya miezi mitatu na kitu, lakini Mungu atakusaidia, utapona katika jina la Yesu Kristo. Ukapone haraka, maendeleo yako ni mazuri na Mungu atakusaidia. Siku zote endelea kumtanguliza yeye. Waweja sana mai, tunakuombea. Tumetoka kanisani, nimeona nije nikusalimu. Haya ni huruma ikesha mara mai. Sawa mai.